Tume ya haki za binadamu nchini Kenya pamoja na idara ya polisi wanasema watu 11 wamethibitishwa kufa na wengine zaidi ya 30 wamejeruhiwa kufuatia maandamano ya hapo jana kuadhimisha siku ya Sabasaba kuwakumbuka waliopigania demokrasia. Hata hivyo, kwa vijana walioandamana siku ya jana waliitumia kama kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa mwanablogu Albert Ojwang aliyeuawa mikononi mwa polisi pamoja na vurugu za Julai 25 mwaka jana. Undani wa taarifa hii na Emmanuel Makundi.
Kwa siku nzima ya jana, jiji la Nairobi lilisalia mahame, ambapo hakukuwa na biashara yoyote iliyoendelea wala usafiri wa umma baada ya polisi kufunga barabara nyingi zinazoingia katikati ya jiji hilo kwa lengo la kukabiliana na waandamanaji. Hata hivyo, licha ya waandamanaji kutofanikiwa kuingia kwenye jiji hilo, polisi walikabiliana na makundi ya vijana nje ya mji huo, ambapo katika baadhi ya maeneo kuliripotiwa vurugu kubwa, polisi wakilazimika kutumia mabomu ya machozi na risasi za moto kudhibiti waandamanaji. Haya yakijiri, naibu wa rais wa Kenya Kithure Kindiki amewataka raia kushirikiana na serikali kuleta maendeleo na kutoitumbukiza nchi kwenye machafuko.
Na mimi nataka niseme nchi yetu ya Kenya na warai nchi yetu ya Kenya, wananchi zote na viongozi, lazima tutafute njia za kutatua shida zetu za kitaifa kwa njia ya mazungumzo na njia ya amani. Haitawezekana kujenga nchi yetu kupitia vita na vurugu.
Katika hatua nyingine, kinara wa upinzani Raila Odinga ambaye alipanga kufanya mkutano na wafuasi wake, hata hivyo hakufaulu, ametaka kuwepo kwa mazungumzo mengine jumuishi ili kumaliza sintofahamu inayoendelea.
I propose that the country urgently returns to the agenda of comprehensive police reforms, focusing on enhancing accountability.
Cha kufanyika, napendekeza kuwepo kwa kongamano la kitaifa ambalo ni jumuishi, ambalo litakuja na orodha ya mageuzi ambayo lazima kufanyika ili kusongeza nchi mbele.
Kufanya mkutano na wafuasi wake, hata hivyo hakufaulu, ametaka kuwepo kwa mazungumzo mengine jumuishi ili kumaliza sintofahamu inayoendelea.
Napendekeza taifa lirudi kwenye mageuzi muhimu katika kikosi cha polisi ambayo yataangazia uwajibikaji, uwazi na kuboresha uhusiano wa polisi na wananchi.
I propose that the country urgently returns to the agenda of comprehensive police reforms, focusing on enhancing accountability, transparency, and improving the police to people relationship.
Tuna kikosi ambacho ni cha kihuni, wanapiga watu risasi bila kujali.
We have a rogue police force that shoots people with impunity.
Ni kikosi ambacho tulirithi kutoka kwa mkoloni.
And this is a force that we inherited from the colonialists.
Aidha, idara ya polisi katika taarifa yake iliyoitoa jana usiku inasema watu zaidi ya 500 walikamatwa kuhusiana na vurugu za hapo jana na watafikishwa mahakamani wakati wowote kuanzia sasa.